Machakos. Mimi ni Enoch Musui.
Naam, bila shaka maoni yanayotolewa pale si mchezo. Wananchi wanataka huduma sana wageni, wananchi wanataka huduma na matarajio yao yako juu zaidi. Haya maneno mnayozungumza sijui ya pending bills hawataki kusikia. Wao ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba kaunti zimefaidika. Kwa ni kama tunayozungumza wao kwao
Imeongezeka sasa, trend inaenda juu. Unaona mwingine anasema sisi tunataka studio, hataki kusikia mambo ingine, wako very specific. Sisi tunataka maji. So hii awareness ya Wakenya inaendelea kukua juu, na venye tumeongea hapa, hata kwingine uliona walikuwa nasema hapana, sisi wewe ni wa UDA, governor chukua, lakini hapana UDA, hapana senator tunapatia ODM. Mwingine women rep tunapatia mwingine. Kuna hiyo awareness. Hiyo ni mzuri na hiyo ndio itafanya naturally. Angalia venye tulikuwa tunaongea mambo ya wanawake katika vyeo. Hata CJ akasema atavuja bunge. Kuna mambo mengine tuweka katiba, yes, lakini ingine natural. Inajipeleka yenyewe. MPs ambao walikuwa kwa bunge ya kwanza walikuwa 40 na kitu. Ya pili kwa kuja 80. Saa hizi ni kama 100 na. Naturally kuna venye inajipeleka. Ukiangalia kama Nakuru na Machakos itafika mahali wanaume waseme okay, sasa wanawake sasa tumekubali, basi msiende na viti vyote, basi tuachie moja wanaume. Instead ya the other way round ilikuwa msiende na zote wamama tuachie women rep. Sasa itakuwa the other way round. Wacha mambo ijipeleke yenyewe. Lakini niseme ya kwamba katika kuheshimu ugatuzi, Rashid na Hassan, vizuri tuseme tukiwa hapa. Kuna na tunasema gavana ukiwa we ni president, we ni kiongozi wa county. Kuna wengine tuliona kwamba hakuweza kufika jana katika ku hand over. Hiyo si saini mzuri sana ya ugatuzi, Hassan. Si saini mzuri sana. Na tafadhali tuelewe hapa, wakati umesimama pale tunaongea mambo ya ugatuzi miaka ingine 20 ama 50. Mimi ningesema hivi Rashid, heshima ambayo unaweza patia wale watu kwa ile kiti walikupatia siku moja ni kwenda tu pale kusema nimekubali. Kwa sababu Rashid, kura zilipatiana na wananchi. Kwa hivyo hapo tu nikosoe kidogo, niseme wale magavana ambao hawakufika walikosea wale wananchi. Si hawakukosea wenyewe, si wale wengine, si yule ambaye alikushida. Shida ilikuwa ni wale, kwa sababu kumbe tulikuwa tumekupatia, sikuja tu useme asanti, mimi nimekubali. Kama ni siku nyingine nitarudi. Kama si hivyo, ile wakati ulitupatia, because lazima tu respect devolution. Hii si mambo yako, it's not between mwenye ameshinda na mwenye amekushinda, ni wananchi, wapatie tu hiyo heshima. Na hiyo ni lazima tuseme ya kwamba ningeomba sana next time tafadhali. Yes, ile assumption of office ya governors inasema hata kama hutakuja lazima sherehe itaendelea na itakuwa rigo. Lakini kimorality, kiutu ni mzuri because hata wewe ulipatiwa, hata wewe ule governor ambaye ulitoa alikuja akakupokeza kile zile vitu, ile ceremonial, ile ya kusema ya kwamba tumekubaliana. What that does, Hassan, ina reduce ile political temperatures, inafunga ukurasa wa siasa kusema sasa huyu ndiye amechaguliwa. Lakini ukiacha hivyo unaacha watu na machungu ya kwamba unaona sasa tumemshinda, sasa akubali kushindwa, amekuja amekataa ule mwingine ambaye amekubali. Na niambie wale wanasiasa wote ambao hawakupata viti, hasa kulikuwa watu 16,000, 16,000 ambao walikuwa candidates. Si wote walipata. Wale wamepata ni 1,800. Tafadhali ukitaka kupona kwa haraka, chukua simu, yule mtu amekushinda, hata kama utakuwa na uchungu wa kumpigia simu, mtumie message. Utaanza kupona wewe mwenyewe na wale watu watakuheshimu. Na next time kama unajua uko na mwito utapata kile kiti. Kwa hivyo ni mzuri niseme ya kwamba tafadhali ningeomba wacha tukue na mpango wa kuendelea mbele. Lakini nikijibu swali lako, umeulizana aje, tutafanya aje? Ni siasa magavana watafanya ama ni uongozi? Mimi nitarudia niseme, gavana na president lazima wakuwe watu wa kazi na watu ambao wanaelewa mambo ya siasa. Na nitawapatia example moja.
Hawawezi chukua kimoja.
Ukichukua moja, ukienda extreme, ukiwa populist, upige somersault, bas 2 years haitaisha, watu watasema hatuwezi. Ukienda sana juu ufanye ukose kushikanisha walaia tena, watu watasema hatumuoni. Amefanya mazuri sana, lakini sisi hatumhisi. Wacha nipatie an example. Kwa kila ofisi ya gavana kuna staff kama 30. Political advisor, mtu wa communication, mtu wa media, protocol. Kuna ofisi inaitwa political advisor. Kama pengine unajihisi kuna mambo mingi hujui ya siasa, chukua mtu ambaye anajua siasa. Kama unataka mambo ya mawasiliano, chukua na tafadhali niambie tu governors. Kuna difference ya kuchukua mtu ambaye ako na line moja, pengine ni reporter, akuwe communication director. Those are two different things. Chukua mtu ambao ako na managerial ya ile ambayo anaweza kuhandle media na communication vizuri kitaalamu, Si chukua tu reporter moja umwambie huyu ndiye communication director kwa sababu alikuwa rafiki yako. Ile ingine niseme hivi.
Wajua maripota watasikia unawanyima kazi.
No. Mimi nasema hivi.
Maana kuna maripota daktari ambao pia wanaomba labda pengine kesho mtu
Magavana
Wapewe hiyo nafasi.
mimi wacha niseme leo.
achukuliwe kazi. Kwa hiyo ni vizuri aende hapo ajifunze, lakini asinyimwe.
Mimi haya sasa ameongea mambo ya kujifunza. Sasa sikiza, mbio ndio hiyo. Mimi ningesema hivi, kuna kazi mimi kwa hiyo ni taaluma yangu. Mimi najua mambo hii ya communication na media. Tafadhali chukua mtu ako na taaluma ya juu ambaye anaelewa political communication. Lakini niseme hivi, wale magavana mimi ningependa kusema hivi kwa sababu nishahudumu mimi miaka 10 katika Public Service Board na nimekuwa mhuduma katika County Assembly. Niseme hivi tu kwa kifupi, magavana, because utakuwa busy. Utakuwa ukiitwa mkutano ya COG, utakuwa ukiitwa Nairobi kuongea, utakuwa ukiitwa mikutano mingine. Ningeomba chukua CC wanasiasa. Chukua mawaziri ambao wako na touch na ground, ambao Friday, Saturday, Sunday watakuwa naenda kwa kanisa kuongea policy za serikali. Ma CEO chukua professionals. Yule mtu ambaye atakuwa kwa ofisi, accounting officer. Tafadhali ukichukua minister ama CC wa county ambaye yeye Friday ikifika anapotea, anaenda kutembea huko na holiday, sasa hapo ndio una lose touch na ground. Mimi ningeomba weka wanasiasa ambao wanajua kuongea na watu. Sundays wanaenda kuongea. Na anasema hapana, gavana hata amenituma. Atachukua ile mambo ambayo wananchi wanahitaji. Monday anasema gavana, mahali ulinituma kwangu huko watu wanasema hivi na hivi, twende tukimbie huko, kuna jambo hili na hili. Hiyo ndio mimi ningepatia na very practical advice. Napatia na very practical advice because magavana saizi watu wengi wanawafuata. Mimi nataka kazi ya minister, mimi nataka kazi ya CEO. Alafu kuna staff kama 30, hao pia chukua watu yako. Ukifanya hivyo, I can tell you, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuhakikisha ya kwamba wewe ukiendelea kuwaza vile utabalance pending bills na contractors hapa na mambo kama hiyo na kuona wageni ambao wataanza kufurika kwa makaunti wakifanya courtesy call, kuna mtu ambaye anakuambia daily vile kumekuwa kwa ground. Weka watu ambao wanajua siasa wa ubalance na uongozi, hapo ndio tutaendelea mbele. Na tafadhali tujue hakunaga miaka 5, Rashid, siasa hainaga miaka 5, ni miaka 4. Bajeti ya kwanza ni 22 23, 23 24, 24 25, 25 26, 26 27. Hiyo bajeti ni ya siasa. Hata ukiweza kufanya maendeleo saa hiyo hakuna mtu anasikiaga. Kazi ni ya saa hii. Na mtu anapatia kwa honeymoon ya miezi kama 3 4, honeymoon tu ile support inakuwa kubwa sana mwaka hivi. Lakini kama hakuna kitu tangible, watu wanaanza kuona, wanaanza kuulizana na mtu atatusaidia. Ukisikia watu wakikuuliza, either ukuwe ni MCA ama MP, ati huyu mtu atatusaidia, ujue umeisha. Wanaanza kutafuta mtu mwingine.
Bila shaka. Labda tukimleta tu Daktari Likaka ni kwamba matumizi ya rasilimali ambazo ziko karibu na wewe ili kujinufaisha wewe, mtazamo wako wewe mwenyewe kama gavana ama kama kiongozi, wale advisors ambao wako ndani ya county.
Ni muhimu kwamba gavana lazima aweze kujipanga kulingana na majukumu yake na aweze kutafuta watu ambao wako na tajriba, ambao wanaelewa kazi vile mwenzangu amesema, ili kuhakikisha kwamba unatekeleza yale majukumu ambayo umepewa. La msingi hapa ambalo naona linajitokeza mara kwa mara ni mtazamo wa siasa na uongozi. Na ni vipi utahakikisha kwamba uongozi wako unatekeleza majukumu ambayo umepewa kwa kutumia rasilimali zilizopo. Wale ambao umepewa kama MCA watakusaidia kufanya oversight na kutunga sheria, na hii italingana na mpango ama upeo ambao mko nao kulingana na manifesto ya chama. Na kumbuka kuna msukumo wakati fulani kutoka kwa chama, kutoka kule kitaifa. Cha msingi ni kwamba matakwa ya wananchi yataweza kutekelezwa vipi katika majukumu yako ya kila siku kama gavana. Lile ambalo ni muhimu, ambalo pengine unaona magavana wengi hawalizamii ipasavyo, ni kutafuta wale ambao wako na tajriba kutekeleza majukumu tofauti tofauti na waweze kuwajibika, kwa sababu akiwa wanaweza kuwajibika, basi kazi ya gavana inakuwa rahisi sana, kwa sababu uko kwa nafasi ya kupeana ile uongozi executive pale juu, lakini umewapanga kiasi ambapo kila mtu ako na majukumu fulani na anaripoti kwako na wanawajibika. Hivyo itakuwa rahisi hata kuenda kwa mwananchi wa kawaida ili kumweleza haya ndio ambayo tulipanga, haya ambayo tumetekeleza, na ni hivi utaweza kuhusika katika ile public participation. Maana lile ambalo ni muhimu sana katika ukatuzi ni public participation, na ile ndio tumeona kwamba halijakuwa likifanyika, na pale ile linapotekeleza vizuri tumeona kaunti kama hizo zinaendelea vizuri, na hivyo ni kitu ambayo magavana wengi lazima watilie maanani, hasa wale ambao ni wageni.
Hassan, kuna jambo ambalo mambo ya wale watu ambao watakuwa kazini.
Naam.
Ni vizuri tuseme kwa sasa iko hivi, magavana wameapishwa, wanafaa wa gazeti siku ya wabunge, county assemblies, siku ile watakaa chini ndio waweze kuchagua speaker, ndio sasa atume majina ya waziri wake. Kuna shida kidogo ya kwamba hata saa hii IEBC hawajatoa listi ya mwisho.
Ile list walitoa ya juzi ni ile ya watu wote wale, ile list ilikuwa imesema itengenezwe.
Kila mtu wewe.
So inafaa ni kama imechelewa. Wanafaa watoe wale watu sasa ambao kulingana na vyama, kila chama nominated wale wa juu. Ndio wakikuwa fully constituted, ndio gavana aweze kugazeti siku ambao county assemblies zote zitakaa chini, ndio ziweze kuchagua speaker katika biashara ya kwanza. Kutoka hapo na hapo, wacha nifafanue kidogo. Umeona ya kwamba magavana wengine wana nominate, wanatuma tu watu kwa bunge, lakini wengine wana advertise. Sheria inasema hivi, CCs Rashid, si lazima uadvertise. Katiba inasema, sheria inasema nominate. So ningependa magavana ambao watakuwa upesi kidogo, si lazima uadvertise, kwa sababu kama uko na watu 10 ambao wamekuwa ambao tayari unajua wanaweza fanya kazi ya afya, kazi ya waziri, unaweza luka hiyo step ya kwenda kwa gazeti. Not unless pengine uwasilishe bunge mara moja, lakini chief officers lazima zile public service board zi
Na wawasilishe bunge mara moja wakwenda sasa.
Lazima watangaze.
advertise. Kwa hiyo ni kama tu national government. CS president ambaye atachaguliwa hata hitaji kwenda, yeye atatuma tu watu wale mawaziri, lakini PS lazima Public Service Commission ya advertise competitively. Kwa hivyo section 35 ya County Government Act ina clear hiyo mzuri sana ya kwamba governor shall nominate CC, lakini kwa CEO ndio lazima iende. Kwa hivyo wale watakuwa wepesi.
Public Service Board.
IEBC ikitoa tu majina yale ya nominated, because sheria inasema lazima bunge ikuwe fully constituted kabla ikae kikao. Hiyo tu ndio inagojea sana. Mzuri IEBC wasikia kwamba kama wangeharakisha, because tunataka ugatuzi iende kwa haraka, ndio hizi miezi iende. Unajua kwamba bajeti imeanza tayari. Bajeti ilianza kazi Julai ya hii mwaka wa serikali. Na lakini magavana wengi haswa wale wapya watafanya supplementary, ndio waweze kusema hii haikuwa ile ambayo ilipitishwa ilikuwa yule gavana. Lazima wakuje na their own wabadilishe, na hapo ndio tunasema depending na yale matakwa. Kama kuna mambo ilikuwa pale ambayo ilikuwa especially zile continuing projects, ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea, hapo sasa ndio tutaona ya kwamba magavana wataita watu wao waseme ni nini ambao tunaweza weka kidogo kidogo hapa ndio tuanze kazi mara moja. Hii ndio mambo ambayo tunategemea itaendelea kutoka kwa county tukiendelea mbele kutoka hapo.
Na bila shaka tunazungumza mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho pia tusipokizungumzia itakuwa kidogo hatujatendea haki ufanisi wa ugavana, ambapo ni kule kufikishwa kwa pesa kwa muda unaofaa. Maanake pia magavana watakwambia mnatusumbua, lakini kuna wakati mwingine pia sisi serikali kuu inachukua muda mrefu sana kutupa pesa, na tukizipata watu wamehangaishwa kiasi cha kwamba huduma nyingi kabisa zimekwama katika kaunti. Je, mnadhani atakayekuwa madarakani kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya afanyeje baada ya kula kiapo ili kuhakikisha kwamba ugatuzi unafaa? Na tutarudi nayo na mengine mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.